Ng'wananga ni taarifa kwamba bingwa mpya mara mbili katika mashindano ya riadha duniani Faith Kipyegon amedokeza kuwa huenda akashiriki mbio za marathoni siku zijazo baada ya kuibuka mshindi katika mbio za mita 5000 na mbio za mita 1500 kwenye mashindano yayo ya dunia yaliyokamilika wikendi jana jijini Budapest, Hungary. Kikosi cha Kenya kilichojumuisha zaidi ya wanariadha 30 kilirejea nchini jana usiku.
Faith Kipyegon aliongeza taji ya dunia kwenye rekodi ya mbio za mita 5000 na sasa anaangazia kushiriki mbio za marathoni.
You will see me in marathon in future. Graduate slowly by slowly and just being consistent to what I do and just keep going.
Mwanariadha huyo mwenye umri wa miaka 29 alielezea furaha yake ya kushinda taji mbili za dunia jijini Budapest.
I thank God to have double both 15 and 5 and bring back home the gold medal. I'm so excited and happy, and I want to thank the government of Kenya and my team, the Team Kenya, who are together. We were together in Budapest. We did our best, and I'm so, so grateful.
Faith ambaye pia anashikilia rekodi ya dunia katika mbio za umbali wa maili 1, vilevile anaangazia michezo ya Olimpiki jijini Paris mwaka ujao, anakoangazia kutua taji yake ya tatu ya Olimpiki.
I want to make history. I've done so in Budapest, winning 15 and 5,000. So I still want to do history, being the first woman to win three gold medals in Olympics. So.
Mary Moraa ambaye pia aliishindia Kenya nishani ya dhahabu baada ya kuibuka mshindi wa mbio za mita 800 analenga pia kutua taji Olimpiki.
Nasema saa hii target yangu ni kutarget Paris Olympics. Ikifika Mungu atapanga, maybe akipanga turudishe tena medali huku Kenya, takuwa tunashukuru sana.
Ushindi wa Moraa ni watatu kwa Kenya katika mbio hizo za mita 800 kwa kinadada katika michezo hiyo ya dunia. Kenya ilimaliza ya tano nyuma ya Marekani, Canada, Uhispania na Jamaica katika orodha ya medali. Katibu katika Wizara ya Michezo Peter Tum alisema kuwa kikosi hicho kitalipwa marupurupu maridhawa.
We are working on a policy that then must improve, that it works towards improving their allowances. And therefore, this group will be paid an allowance that will have been agreed within this policy. And I think we will be giving you that information on Thursday.
Wanamichezo wanaoishindia Kenya nishani ya dhahabu hutuzwa shilingi milioni 1, ilhali wanaotoa nishani za fedha na shaba hupokea shilingi 750,000 na shilingi 500,000 mtawalia. Bernard Okumu, Darubini Michezo.